And do you have any question for us?
How juicy.
Juicy. Niko fiti maze maze, niko fiti, niko fiti. Majamaa na mabenti wako fiti. Juicy fruit, juicy, juicy.
Naam, karibu tena. Nilikuwa nimewauliza swali kuweza kuchangia yale matukio mlioona kule Mombasa. Kwanza tuzungumzie umuhimu wa Mike Sonko kuweza kuthibitishia watu kwamba yeye ni aidha mmoja wa wakazi wa Mombasa ama ni mzawa wa Mombasa. Kulikuwa na umuhimu wote kufanya vile, na halafu pia zungumzieni yale matukio yaliyotokea kuhusiana na kaburi
Vijana wanaita vipindire. Hiyo ya Sonko ilikuwa kipindire. Manake kisheria mtu yeyote anaweza kusimama uchaguzi mahali popote Kenya, hata kama yeye si mpiga kura pale. Tukikumbuka 2017 Edwin Sifuna alijaribu kusimama Kanduyi, akapoteza katika nominations, alafu akaambiwa no, we njoo Nairobi, hatuna candidate, njoo usimame useneta hapa Nairobi.
Nairobi.
Na hata ingawa hakujipigia kura Nairobi, aliweza kusimama kwa minajili ya kutafuta kiti cha seneta cha ODM Nairobi. Kwa hivyo hata kama yeye si mkazi wa Mombasa, bora tu akiwashawishi watu wa Mombasa wamchague itakuwa ni sawa. Lakini kwa Sonko vile tunamjua, anapenda vitu ambavyo vya kujionyesha onyesha, vitu vya kujipa umaarufu. Kwa hivyo kwangu mimi haikuwa na umuhimu wowote kudhibitisha kwamba yeye kweli ni mtu ambaye ana mizizi yake Mombasa.
Naam. Prof, ni tukio la aina gani hili ambapo pengine kiongozi anasema kwamba hili ni kaburi la mamangu, halafu inatokea kwamba familia nyingine inasema hapana, hili kaburi letu. Kwa mtazamo wako kisiasa, hili ni jambo ambalo linastahili kufanywa wakati huu ama halistahili kamwe?
Kwanza kabisa kabla ya kulishughulikia swali lako la pili, wanasiasa wana mbinu zao za kujipigia upatu. Moja ya mbinu hizo ni kuwa mwenyeji. Kwamba kuna haya mambo utasikia kwamba huyu kwa mfano ukiangalia kama vile yule ambaye anatafuta ugavana Kisii ambaye ni mbunge wa Dagoretti, kwa mara nyingi wapinzani wake kule Kisii walisema kwamba huyu si wa hapa, huyu ni mtu wa Nairobi, amepotelea Nairobi, Simba Arati.
Simba Arati
Kwa hivyo hafai, hafahamu mambo ya huku ya nyumbani.
Ya nyumbani
Lakini yeye akasema kwamba kwetu ni hapa, ukitaka kuuliza kwetu ni hapa. Kwa ule wenyeji na kwamba unatambua na wewe ni mmoja wa wakazi wa pale, na kwa sababu hiyo unagundua na unajua matatizo na changamoto zilizopo, ni jambo ambalo ni muhimu. Pili, hebu kumbuka Rais Obama alikuwa na tatizo la utambulishi. Na wakati huo alipokuwa anaenda kuwania, watu walikuwa wanasema kwamba huyu kwanza hata si Mwamerika, sijui ni mtu wa wapi, hana kwao. Ilibidi aje Kenya, aende mpaka Siaya ili kupata utambulisho kwamba hawa ndio jamaa ambao nilizaliwa nao, nina ujamaa nao, hata ingawa baadaye babake alikwenda Marekani na akawa Mwamerika na mambo kama. Kwa hiyo swala la utambulisho ni swala muhimu sana katika siasa.
sana.
Ukianza kuambia kwamba wewe si mwenyeji, tayari kura zako 50% zimeondoka.
zinapungua, zimeondoka. Naam.
Kwa hiyo nafikiri ni ule utambulisho kwamba mimi ni mtu wa hapa, na kwa sababu hiyo hata kaburi ambalo mimi sikuweza kumzika mamangu kwa sababu nilikuwa korokoroni wakati huo, ndilo hili.
Naam. Naam. Korokoroni ama jela. Naam.
Sasa siasa zinazuka kwamba je, ni ukweli kwamba lile kaburi lilikuwa la mamake au la? Kile ambacho tayari ameshafanya Sonko ni kutambulisha kwamba pamoja na siasa ambazo zilizuka kwa sababu ya kaburi, ameshatimiza haja yake, na kwamba mimi ni mtu wa hapa, nimezaliwa hapa, mamangu kazikwa hapa, kwa hiyo hapa ni nyumbani.
Kwa hivyo ametimiza anachotaka. Haya, wakubali wasikubali.
Wakubali wasikubali, kwa sababu siasa
Na hata kama si hilo kaburi, ni moja hizi hapa.
hata kama si ni moja, inaweza kuwa kwamba kwa sababu ni miaka mingi nimesahau, kwa sababu wanasiasa wanataka utambulisho na zaidi kuonekana kwamba mimi ni mtu wa hapa.
Sawa. Asante. Bwana Joshua, nataka utazame video hii alafu unipe maoni yako.
Well done.
Nafikiri mwelekezi kama waweza kunichezea video ya Profesa George Wajackoyah.
Wengine hapa walikuja wakahalalishwa vichwa, wakaambiwa kwamba hii ni mbaya, chang'aa ni mzuri. Na nimesikia hapa kwamba kutakuwa na chama cha walevi. Chama cha walevi, sisi ile kitu tutawafanyia, Mkifanya hiyo maandamano ya kufanya hiyo competition, hata bangi tutawapatia kidogo wakati tumehalalisha. Ndio yule ambaye nimesema watu wengine hapa walikuja wakahalalishwa vichwa, wakaambiwa kwamba hii ni mbaya, chang'aa ni mzuri. Na nimesikia hapa kwamba kutakuwa na chama cha walevi. Chama cha walevi, sisi ile kitu tutawafanyia mkifanya hiyo maandamano ya kufanya hiyo competition, hata bangi tutawapatia kidogo.
Joshua, pengine nitasema makosa, lakini wewe ni mzazi. Naamini pia Wajackoyah ni mzazi, maanake nishaona kwenye mitandao picha zake na watoto wake na kadhalika. Unapomsikia mzazi akizungumzia bangi kana kwamba ni peremende ama sambusa ama kitu kama hiyo, kitu gani unahisi? Na ni wakati wa siasa,
Hii ni ya kusikitisha na ni maajabu katika nchi yetu ya Kenya ambayo tuko na sheria. Tunajua bangi sio halali, na wanasiasa mara kwa mara katika wakati wa kampeni wanapenda ile kwa kimombo tunaita drama, kwa sababu inachapisha habari, inavutia watu, na ni makosa lakini kwa sababu ni ya usemi.
alafu inavutia, lakini ni makosa.
Lakini sasa tunaona hapa ni kama ni kampeni ya kuvutia watu fulani katika jamii yetu.
Ajabu ni kuwa ingekuwa ni mtu tu, pengine yuko Kibra, yuko Huruma, angekuwa anazungumzia bangi hadharani, hata kwenye mitandao.
Angekuwa ameshikwa.
Ungesikia kuna watu wamezungusha mitandao kwa polisi, ameshikwa. Kwa nini iwe tofauti na Profesa Wajackoyah?
Ni ile sehemu ambaye tunazungumzia hizi vitu ni wakati wa kampeni, na wakati wa kampeni mambo mengi yanazungumziwa, na haiwezi kuwa ni huyu tu ambaye anawania urais ndiye anazungumzia ambaye mambo ambaye si halali. Kuna wengi pia, na tunaangalia hata wale ambayo wamehusishwa katika wizi wa ng'ombe wakati wa uchaguzi, na wanasema ya kwamba sisi tunaweza wapatia silaha.
Naam.
Hiyo ni kinyume ya sheria.
Inafanyika katika mitaa. Naam.
Lakini hii sasa, kwa sababu tuko na watoto na tunajua watoto wanaweza iga mifano mbalimbali. Najua hii ni upotovu na hii ni kupoteza mwelekeo katika siasa yetu, kwa sababu siasa yetu lazima ikuwe ni ile siasa ya kupendekeza ajenda ya maendeleo katika wananchi.
Kwa bahati mbaya au nzuri, wakili Mdivo, tukimalizia tu ni kwamba kuna watu ambao watasikiza msemo kama ule na kuufuata kiasi kwamba tutampigia kura. Maanake kuna waraibu wa bangi wapo, hatuwezi kusema ni siri, lakini kuifanya hadharani ni makosa. Kuifanya siri pia ni makosa, maanake ni mhadarati ambao umepigwa marufuku humu nchini. Lakini kuna watu ambao waweza wakasikiza yale maneno na wakatilia maanani. Je, yeye inakutia hofu?
Si hofu, lakini kwake yeye ameona kama kuna nafasi anaweza kutafuta kura za rahisi ni kwa kusema kwamba nikiingia ofisini nitahalalisha bangi. Kwa hivyo wale ambao sasa wanavuta kwa siri, wanamtafuta ili ifike mahali sasa watavuta sigara kubwa hadharani.
Lakini pia pengine tutoe swali la kizushi tu, pengine wanaotumia mihadarati hiyo hawana hata vitambulisho wala kura.
Naam, inaweza kuwa. Na pia unaweza kupata
Maanake wengi utakuta ni walala hoi ambao hawana nafasi ya kujimudu.
kweli kabisa, na mtu kama huyu hata utapata pengine akipata urais kujaribu kubadilisha sheria, kwani ni jambo ni mtukufu rais pekee ndo anabadilisha sheria, itapelekwa bunge anguke, alafu kisha hao hao watu wake wa bangi ndo atamtafuta wamsute.
Yote tisa, Prof, kwa kumalizia tu, hizi sarakasi hazitakomea sasa, lakini zinaonyesha aidha hatujakomaa kisiasa licha ya kuwa demokrasia imesonga mbele. Kwa kifupi tu, tunaelekea wapi ikiwa matukio kama haya tumeyazungumzia leo bado ya keli mwaka huu 2022 licha ya kuwa tumeshiriki uchaguzi miaka nenda miaka nenda,
Iwe ilivyo au itakavyokuwa, iwapo hatutatekeleza sheria ambazo tumeweka kwa sababu ya kuwa na utangamano katika jamii, ionekane kwamba tuna sheria za wananchi wa kawaida walala hoi na tuna sheria za viongozi. Ikiwa tutakwenda hivyo, kwa hakika kila mwaka, kila miaka 10 ikipita baada ya uchaguzi, nafikiri tunajichimbia kaburi sisi wenyewe, kwa sababu itaonekana kwamba kuna matamshi ambayo mwanasiasa anaweza kutamka mabaya ya uchochezi na hashikwi, lakini au vitendo, lakini mwananchi wa kawaida akisema atashikwa na polisi, atafikishwa mahakamani na atafungwa.
ama vitendo pia?
Tukiwa na aina mbili za sheria, Tutakuwa na matatizo na vurugu katika nchi.
Za sheria.
Asante sana Prof Hezron Mogambi, vile vile wakili Joy Mdivo na Bwana Joshua Changoni, asanteni sana kwa uchambuzi wenu, manake tulikuwa tunaangalia tu vituko na matukio ya wiki iliyopita na siku za usoni. Mtazamaji, asante pia pamoja na kujiunga nasi. Tutafanya kazi hii wakati mwingine na kutakia mchana mwema. Kwaheri.